Tulikuwa tumepewa mstari kutoka Luka 2:52. Kwa hivyo hata asubuhi ya leo tutaendelea tu kujifunza kutoka hicho kitabu ama huo mstari. Luke chapter 2 verse 52. Inasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana asifiwe. Tuamini tuombe. Ni asante Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii asubuhi ya leo. Tazama, imekupendeza niweze kusimama Baba katika madhabahu yako, ni kwa ajili ya kueneza neno lako Yesu. Naomba ukanitumie kama chombo, ni kwa ajili ya utukufu wa neno lako. Ninyang'anya leo yangu na ukanipe yako. Ni hayo machache nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kuzungumzia hapo, amesema Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo akimpendeza Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako na version ya English atusomee. Bwana asifiwe. Version ya English. Luke chapter 2 verse 52. Amen. And Jesus increased with wisdom, stature and in favor with man. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom, stature and in favor with God and men. Bwana asifiwe. Sasa asubuhi ya leo tutaenda kuongelelea kwa hizo vitu tatu, tutazungumzia mbili ambayo ni hekima pamoja na kibali ama favor. Bwana asifiwe. Hekima ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Hekima ni ile kufanya maamuzi sahihi katika kila jambo ambalo unafanya. Bwana asifiwe. Hekima, Bwana Yesu asifiwe. Na hekima inaambatana pamoja moja kwa moja na maarifa ama knowledge. Bwana Yesu asifiwe. Na maarifa ni ile mambo ambayo uko nayo katika akili yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe mwenyewe unakosa ile maarifa, hakuna vile utakuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana maarifa ni ile ambayo iko ndani mwako katika akili yako, yale mambo ambayo unafikiria. Kwa hivyo kama fikira zako haziko salama, hakuna vile ambavyo utakuwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue Yakobo 3. Yakobo 3 mstari wa 13 hadi 17. James chapter 3 verse 13 to 17. Nitasoma. Inasema, ni nani aliye na hekima na ufahamu kwenu? Na aonyeshe kazi zake kwa mwenendo wake mzuri katika upole wa hekima. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo si ile ishukayo kutoka juu, bali ni ile ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo michafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matendo mema, haina fitina na wala haina unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaenda kupata aina za hekima. Bwana asifiwe. Ambazo ni mbili, kuna hekima ya dunia na hiyo ambayo tumeonyeshwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hekima ya Mungu ambayo inatoka juu. Bwana asifiwe. Kama ile ambayo Samueli anaitwa Solomon, tunamjua kwamba alizawadiwa na Mungu kwa hekima. Kupitia kwa njia ya ndoto Mungu alimkujia akamuuliza, je, unataka nikupe jambo gani? Hapo katika Second Chronicles chapter 1. Ni mambo ya nyakati kama sijakosea. Second Chronicles chapter 1 verse 7 hadi 12. Inasema, Usiku ule Mungu akamtokea Suleimani akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umenimilikisha mimi badala yake. Basi sasa, e Bwana Mungu, naliamkinie baba yangu Daudi neno lako, maana umetuwaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa. Bwana asifiwe. Basi sasa nipe hekima na maarifa. Kama jinsi ambavyo nilianza niliwaambia kwamba hekima lazima iambatane na maarifa. Bwana asifiwe. Kwa maana huwezi kuwa na hekima kama huna maarifa. Lazima uwe na maarifa kwanza ndio upate hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo maarifa ili ijae katika akili yako unaipata kupitia kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata wakati unatamka ile neno, huu unatamka maneno ya hekima. Bwana asifiwe. Inaendelea ikasema, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Hii ni Solomon alikuwa anaomba Mungu ampatie hekima ili wakati ambapo anaenda kuongoza watu awe na ile hekima na maarifa ya kutawala watu wa Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata hapa sisi katika kanisa kama viongozi tofauti tofauti, yafaa tuombe Mungu atupatie ile hekima na maarifa ya kuongoza wenzetu. Bwana asifiwe. Tusiwe tu watu wa tuseme kama sisi vijana ambao ni wadogo, labda tunaweza kuwa tumefanya jambo ambalo halipendezi katika kanisa ama halifai, lakini wewe kama kiongozi ama mtu mkubwa tu kupita sisi, inafaa kama ni ule mtu ambaye umeona ametenda, kuliko kuja hapa mbele sema unamtangaza kitu kama hiyo, haujui yule mtu atasikia aje. Mara mingi huyo mtu anaweza umia moyoni mwake na aondoke, mtaacha kumuona kuja kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza muona ameacha kuja kanisani. Kwa hivyo hata wewe mwenyewe si ati kwamba utakuwa umefaidika mtu akipotea kutoka njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yafaa tuwe na hekima na maarifa hata ya kukuza sisi vijana. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi watu wazee ambao mko hapa, mnatusaidia mkiona tunapotea, mnatukujia pia kwa njia ya upole na mnaturekebisha tuenende katika njia salama. Bwana asifiwe. Dada yangu hapa Jumapili alizungumzia kuhusu kulea watoto. Saa zingine mtoto kwako amekukosea, unamtusi mambo kama hayo, unamwambia oh, sijui wewe ni kama baba yako, vitu kama hizo mara mingi. Bwana asifiwe. Lakini unajua mimi najiuliza, mimi hapa vile nimefika hapa, nimezaliwa kwa hii kanisa na nimefika mahali niko. Bwana asifiwe. Na namshukuru kwa Mungu kwa hiyo neema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo safari, hizo miaka ambayo nimekaa hapa, tumekuwa na vijana tofauti tofauti, watoto wenzangu, tumegrow pamoja nao. Lakini hata nikiangalia kwa wenye tumebaki hapa, ni wachache sana ambao tumekuwa pamoja nao tangia nikiwa hiyo size yenye nilikuwa nao, na wengine wazazi wao wangali bado wako hapa kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Sasa najiuliza hao watoto wao walienda wapi? Bwana asifiwe. Wengine watakuja wakae mwezi kama moja, mtoto aende abatizwe, baada ya miezi mbili hivi tatu amepotea. Bwana asifiwe. Sasa najiuliza sisi kama wazazi tukuwe na hekima na maarifa, tujiulize nini ambayo tunafanya, tuwarudishe watoto wetu kwa Mungu. Sasa je, sisi tukiondoka, nyinyi mkiondoka wakati mmezeeka, Bwana asifiwe, kanisa litabaki na kina nani? Bwana Yesu asifiwe. Ama mtoto wako auangalie maisha yake ya baadaye. Bwana asifiwe. Mimi namshukuru na washukuru sana wazazi wangu kwa jinsi ambavyo wamenilea. Sasa hivi wako nyumbani, lakini waliniacha nikiwa na ile akili ya kwamba nitembee katika njia ya Mungu, nikuwe Jumapili ikifika naingia kanisani. Bwana asifiwe. Sasa hivi hata Jumapili ifike, hata nikuwe wapi, Bwana asifiwe. Ile nikiamka tu akili na kwangu inaniambia nafaa kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa hivyo sisi kama wazazi, kama uko na mtoto ambaye alikuwa hapa, kama aendi kanisani, labda pengine anaenda kanisa mahali kwingine, lakini kama aendi, jaribu kumuongelesha arudi hapa, tutembee pamoja katika hii safari. Bwana asifiwe. Tumemalizana na aina za hekima ambayo ni hekima ya kidunia na hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. Usikubali kuwa na hekima ya kidunia ambayo ni hekima ambayo imejaa wivu. Hutaki kuona mwenzako akiendelea. Unaona mtu amefanya jambo mzuri, lakini wewe unajaribu tu kutafuta ile makosa tu kidogo, kujaribu kumshusha kiimani. Bwana asifiwe. Bali tuwe na ile hekima ya Mungu ya kuendeleza watu kukua katika Kristo. Bwana asifiwe. Tuwe mfano mzuri kama jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa. Bwana asifiwe. Najua miongoni mwetu Mungu hapa tuseme akuje akuambie, naomba Uchague kitu moja sasa hivi. Umeka wish ya kitu moja ambayo anaweza taka kufanyia. Bwana asifiwe. Wengi wetu hata hekima, mambo na kama hekima, favor, maarifa, vitu kaa hizo haziwezi kujia kwa akili zetu ya kwanza. Bwana asifiwe. Kwa wengi wetu, wengi tutakimbilia kusema naomba Mungu unipatie mali, unifungulie njia, nipate shamba, nijenge, ninunue magari, vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Tunakimbilia tamaa za kidunia. Hiyo ni inaitwa hekima ya kidunia. Bali hekima ya Mungu ni ile ambayo Mungu anakuambia unataka nini. Naambia nataka nikujue zaidi. Kwa maana hapa juu ile verse inakuanga hapa, inakuanga Matthew chapter 6 verse 33 ambayo inasema aje? Bwana asifiwe. Matthew chapter 6 verse 33 ambayo inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe haraka wa kukimbilia kutaka mali ama vitu kama hivyo, kwa maana hii mali ni ya dunia tu na itaisha. Tulikuja hivyo na tutarudi hivyo vile tulikuja. Bwana asifiwe. Lakini ukimtafuta Mungu kwanza, wakati hata wa mwisho, wakati utakufa, hakika tutakuwa pamoja na Yesu kule mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Proverbs chapter 16 verse 16 inasema, si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu? Naam, yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaambiwa ni heri uchague kuwa na ufahamu wa neno la Mungu na hekima kwa Mungu badala ya kutafuta dhahabu, mali na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Unawezaje pata hii hekima ya Mungu? Bwana asifiwe. Hii hekima ya Mungu unaweza ipata aje? Unakuwa mtu mwepesi wa kusikiliza ushauri. Bwana asifiwe. Kama sisi vijana, unajua wakati mwingine kiburi inaweza kujaa, mtu anakuambia, ama wazazi wetu hata huko, mtu naona nimekuwa saa hizi, baba yangu hawezi kuniambia kitu, anakuambia kitu nawaambia, mimi ni mtu mkubwa najua chenye nafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yafaa tukue wepesi wa kushaurika. Mtu mzima amekuja amekushauri, amekwambia Alvin, hii jambo ambalo unafanya si mzuri, ukiendelea hivi unaweza ukapotea. Usikuwe wa haraka wa kwanza kumwambia oh, achana na maisha yangu, hii si maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe mwepesi wa kumsikiza. Bwana asifiwe. Ya pili, uwe wa kumcha Mungu. Bwana asifiwe. Ya tatu, utembee pamoja na wenye hekima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 13 verse 20. Proverbs chapter 13 verse 20. Mithali 13:20 inasema, enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa wa hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Bwana Yesu asifiwe. Wanasemanga ukitembea na mwizi baadaye utakuwa. Kwa hivyo unafaa utafute wale watu ambao wako na hekima, utembee nao ili ukue pamoja nao, nawe pia upate ile hekima. Bwana asifiwe. Kuwa humble, kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe. Usikuwe na pride ya kujipandisha. Bwana asifiwe. Nasoma hiyo ni Proverbs chapter 11 verse 2 ambayo inatuambia tuwe wanyenyekevu ili tukaweze kupata hekima ya Mungu. Proverbs chapter 11 verse 2 inasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wale wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe wanyenyekevu ili tukaweze kupokea hekima ya Mungu. Bwana asifiwe. La mwisho ni kuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu ya kwamba tuliambiwa ya kwamba kupitia kwa maombi Mungu ataweza kujibu kila haja ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na nimewaambia kabla ufikirie mambo na mali, mambo na fedha, mambo mengine kama hayo, tafuta kwanza uso wa Mungu, ndio hayo mengine atakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unapata kwa James chapter 1 verse 5 to 8. Utaandika, utasoma kwa ajili ya muda. Kuomba kwa imani na bidii. Bwana asifiwe. Hiyo James chapter 1 verse 5 to 8. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukiwa na hii hekima, Bwana asifiwe. Hii hekima inatusaidia katika mambo gani kwa hii dunia? Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ni hii hekima inatusaidia kujua wakati ama maneno ambayo unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kujua wakati wa kunena na wakati wa kunyamaza. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza kuongelesha usikie mtu ananikwaza ndani, lakini ni bora kunyamaza kwa wakati huo kuliko kuongea, kwa maana unaweza ongea na unene jambo ambalo si mzuri machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunasoma Mark chapter 14 verse 55 to 62. Tusome tu kwa haraka. Mark chapter 14 verse 55 Mark chapter 14 verse 55 to 62. Inasema, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumuua wasione. Kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine. Wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akisema, hujibu neno? Hawa hawakushuhudia nini? Lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Bwana asifiwe. Hapo Yesu wakati walikuwa wanamuuliza hivyo, alinyamaza kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na ile haraka ya kuongea. Kwa hivyo yafaa tujue wakati wa kuongea na wakati ambapo yafaa tutulie kwanza ili tusinene. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa pia tunaonyeshwa kwamba kibali cha Mungu ilikuwa pamoja na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa wale watu walikuwa wamemnenea mabaya, wameshuhudia uongo kwake, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu la mwisho ni ukiwa na hekima unaweza kunena maneno ya busara ya kukuza watu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kukuza wale watu ambao wamekuzunguka. Bwana asifiwe. Twende kwa namba 2 ambayo ni kibali cha Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile nimewaambia, hekima inaambatana na maarifa. Bwana asifiwe. Wisdom is accompanied by knowledge. Bwana asifiwe. Hapa kibali ambayo ni favor yao inaambatana na neema. Bwana asifiwe. The grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni nini? Kibali ni ile unakubalika katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kwanza ni kikubwa zaidi hata kuliko neema. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibali ni ile tuseme umekaa hauna kazi. Bwana asifiwe. Alafu umekaa hauna kazi, alafu ukaona advertisement mahali wameandika tunataka mtu fulani na fulani akuwe na, mara mingi wanauliza akuwe na degree ya hii na hii, experience ya miaka kama 6, vitu kama hizo. Bwana asifiwe. Lakini wewe hapo ulipo, kitu cha kwanza ndani yake na naona ni kama huyu mtu anaweza fanya hii kazi. Bwana asifiwe. Na unakuta tu umepata ile kazi hivyo, na wale wengine wenye wako na hizo mahitaji ambazo zilihitajika wanakosa. Bwana asifiwe. Hiyo ni kibali cha Mungu ambacho kiko ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa maana kibali cha Mungu kinaweza kufanya mambo ambayo hata wewe mwenyewe hudhani kama inaweza tendeka. Bwana asifiwe. Na hii kibali ya Mungu unaweza ipata kwa njia gani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa mbali na dhambi. Bwana asifiwe. Ukikaa mbali na dhambi, hakika Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi wale watu ambao wako kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama unahitaji kibali cha Mungu, uachane kwanza na yale mambo maovu ambayo unafanya, umtafute Mungu ili kibali chake kiwe pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Na hiyo katika kukaa mbali na dhambi inamaanisha utakuwa unatii sheria ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 3 verse 11. Inasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudia, Kama vile baba mwanawe ampendezaye. Bwana Yesu asifiwe. Uko katika dhambi, usiogope kumrudia Mungu, kwa maana yeye ako tayari kukupokea. Bwana asifiwe. Kwa wakati wowote ule ako tayari kukupokea, na ndio maana alimtuma Yesu aje afe ni kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe kama umepotea, umekwama katika minyororo ya dhambi, asubuhi ya leo nakuomba tu wakati utasimama uombe Mwenyezi Mungu akusamee ili kibali chake kiwe pamoja na wewe na uenende katika njia zake. Yesu asifiwe. Wakati utafanikiwa upate hiyo kibali, ufahamu ya kwamba pia kibali bado anaweza akakunyang'anya hapo mbele. Bwana asifiwe.